Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Mambo vipi mwanafamilia wa Bill Media, karibu tena katika ulimwengu wa entertainment. Kama unavyojua, leo mjini hakukaliki, watu hawali Valentine. Watu wamepata stori za kupiga katika mitoko yao ya Valentine, na kweli mastaa wetu wa Bongo wameamua kutufanya kuwa na kitu cha kufanya ndani ya siku ya Valentine leo. Sasa mara baada ya ujumbe mzito wa Kajala akimlaumu Hamisa Mobetto kwamba ameshirikiana na Rayvanny kumnywesha pombe mwanaye, kumrubuni na kumrekodi video hizo chafu ambazo zimesambaa mitandaoni ikimwonyesha Paula ambaye ni mtoto wa Kajala akiwa faraga na Rayvanny, na katika picha ambazo of course katika maadili ya Kitanzania sio picha nzuri na sio video nzuri kabisa. Amemlaumu sana katika waraka wake ama katika posti yake ambayo ameiachia huko mjini Instagram, akisema Hamisa Mobetto ndiye aliyeomba atoke na mwanaye, atoke naye lunch tarehe 9 hiyo saa 6 mchana, na baada ya kutoka naye wakamrubuni na kwenda kumrekodi video hizo chafu, lakini pia walimnywesha pombe na kumkutanisha na Rayvanny kwa personal interest za Hamisa Mobetto. Sasa baada ya kuiona hiyo, Mobetto naye hajanyamaza, hajakaa kimya, na amerudi na ujumbe mzito akijaribu kujitetea na kuweka wazi juu ya swala hii. Drama imezidi kuwa kubwa zaidi. Mobetto naye kaandika yake, amesema hata kama anaonewa lakini si katika kila jambo. Mobetto naye ameandika kama ifuatavyo. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini kisha kengele ili usipitwe na kila habari itakapokuwa inapandishwa hapa Bill Media. Ngoja nikutafutie ujumbe wa Hamisa Mobetto uone yeye kasemaje. Anyway, huu hapa. Mobetto anasema hivi: jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahali, ifike kikomo, ifike ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller wa mambo yenu. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza. Na nilikupigia simu ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Anazidi kueleza Hamisa Mobetto kwamba aliomba mwanae bwana huyu Paula alimuomba Mobetto kwamba amtoe lunch. Unajua mama mdogo sijui hivyo shazoeleka aunties, kwamba auntie I need lunch day. Akasema sawa, it's not a problem, lakini ngoja nizungumze na mamako. Akamcheki kwa maelezo ya Mobetto, akamcheki Kajala kwamba mwanao anataka nitoke naye lunch, vipi unamruhusu? Akasema haina shida, of course alikuwa positive pia. Na anasema yeye alivyotoka naye alimrejesha pale pale kwenye gym ya Kajala. Lakini anaendelea kuandika kwa kusema, na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Ina maana inaonyesha nywele ambazo alikuwa nazo Paula siku ametoka na Hamisa Mobetto ni tofauti kabisa na alizoonekana nazo akiwa na Rayvanny. Hamisa anaendelea anasema, naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekea kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi, you will hear from my lawyer. Rest assured, sitaliacha hili lipite bure. Nafikiria itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Amemaliza kwa kusema hivyo. Naona habari imezidi kuwa interested. Hamisa Mobetto pia naye amekuwa moved, amekuwa naye na hisia kwamba hatoliacha lipite hivi hivi.
Amesema you will hear from my lawyer, kwamba utasikia muda si mrefu kutoka kwa mwanasheria wangu. Ina maana yuko tayari kumpeleka Kajala mahakamani kwa kumsemea uongo. Of course, kiuhalisia ukimzungumzia Hamisa hata Kajala mwenyewe, wote ni brands kubwa. Kila mtu ametumia nguvu kubwa kutengeneza brand yake. Sasa Hamisa yeye ameenda mbali kwamba inachafuliwa akiwa yeye ni balozi pia makampuni mbalimbali. Inachafuliwa kwa vitendo ambavyo hata yeye hajavifanya. Hivyo yuko tayari kwenda mahakamani kumshtaki Kajala ili iwe fundisho kwa wengine wote ambao wamekuwa wakimchafua. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Bill Media? Of course, siku ya wapendanao leo imekuwa na drama nyingi sana Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na hasa hasa hapa hapa katika YouTube channel yako ya Bill Media. Tutazidi kukuupdate kila mara, kila tukio linapokuwa linasogea. Kumbuka, Bill Media, all the updates on your hand.